Na kitendo ambacho anakifanya Chifu Mika katika kijiji hichi.
Huyu ni sasa na mwanamke aliolewa bila kulipiwa mali, na baada ya kifo mume wake alilipia ile maiti ili apate ridhaa ya kwenda kuizika.
Nakupa siku hizi mbili, fanya maamuzi. Usipofanya hivyo, nitafanya mapenzi na wewe kinguvu ili nimpatie uzao babu yako mzee.
Babu, najua jinsi gani unavyompenda Rogers. Eh? Alafu haya mashamba nayo ng'ang'ania mashamba ya kwako.
Kuna nini?
Kaka, nimekuta wanatusema kaka. Eti tumwachie shamba mzee Mchuma. Habari zenu viziwi wa mawazo na maarifa, msiotambua kiangazi wala masika, jua wala mvua.
Ukitaka kujua mimi nani, endelea kufuatilia maisha ya ubinti. Familia yako itakuja yokote mifupa mitupu.
Lakini tambua kuwa wewe ndo baba yangu, wewe ndo mfariji wangu wa mwisho, wewe ndo furaha yangu. Na kusisitiza, hebu kuwa shujaa wa kupigania pendo letu.
Ni kweli. Kwa nini niendelee kuwa mfungwa kwa kushindwa kulipigania pendo letu? Sikubali kukupoteza Anita. Nitapigania mpaka tone langu la mwisho la damu.
Kuna kitu kikubwa kipo hapa katikati. Kama Mondo angekuwa amekufa kwa maji, tungekuta sehemu zake za siri.
Asante kwa kunipandisha mashetani. Ni muda mrefu vifaa vyangu havijafanya kazi. Sasa huu ni wakati wake, inabidi vikawajibike.
Wewe Juliana wajenda. Pole ni safari we, pole ni safari, ni safari we, ni safari we, amba ni safari we. Kudaya salama kutali sana we, amba kutali sana mwewe yamwe mwe kutali sana we. Mimi ndo Juliana, mtoto wa mjini, tofauti na yule wa kijijini.
Anza kuimba.
Mimi mchawi.
Ndio kwa nguvu hivyo.
Mimi mchawi.
Luka huko na luka luka.
Mchawi.
Sana.
Mimi mchawi.